Kijiji cha Mlalakuwa kilikuwa maarufu kwa utulivu wake, wenyeji walikuwa wakarimu na maisha yalikuwa ya kawaida hadi usiku. Siku mmoja wa mvua ndogo, kila kitu kilibadilika. Bi Nyonda, mama wa watoto alisahau nguo za watoto wake nje. "Ah, hakuna atakayeiba hizi chupi na sare," alisema akicheka, kisha akajifunika shuka akaingia kulala. Lakini usiku huo mvua ilisita, upepo ukavuma kwa sauti isiyo ya kawaida na pakatokea harufu ya ajabu isiyoelezeka. Asubuhi yake mtoto wake wa kati, Shani, alianza kulalamika, "Mama, nguo zinanuka na nilisikia mtu anacheka usiku." Bi Nyonda alipuuzia, "Ni ndoto tu, lala zako." Lakini usiku uliofuata, sauti za kicheko kilichopinda zilianza kusikika nje ya nyumba zao. Kila aliyeacha nguo nje alisikia sauti hizo, mara nyingine nguo zikitoweka au kukutwa na madoa meusi isiyoondoka kwa maji. Ndipo mzee mmoja wa kijiji, Mzee Kimanga, alisimama kwenye mkutano wa jioni. "Watu wa Mlalakuwa, kuna jambo haliko sawa. Enzi zetu tulijua usiku si wa binadamu peke yake. Mapepo na majini hutafuta kinachowavuta, na nguo ndizo mtego wao." Aliendelea, "Nguo zinabeba jasho letu, harufu yetu, chembe za maisha yetu. Ukiziacha nje ni kama unawaalika wachukue sehemu ya nafsi yako." Watu walicheka, wengine wakaingiwa na woga, lakini kilichotokea usiku uliofuata kilizima vicheko. Usiku uliofuata, baada ya onyo la Mzee Kimanga, watu wachache waliamua kuchukua tahadhari. Wakakusanya nguo zote kabla ya jua kuzama. Lakini wengine waliopuuza au kusahau waliendelea kama kawaida. Bi Nyonda alirudi nyumbani akiwa amechelewa kutoka kwenye vikao vya kina mama. Alikuta watoto wamelala na nguo walizoziosha bado zimetundikwa nyuma ya nyumba. "Ah, ah, kesho nitazikusanya tu asubuhi," alijisemea, kisha akaingia ndani na kulala usingizi mzito. Ilipofika saa 8 usiku, upepo ulianza kuvuma ghafla, sio wa kawaida, bali ule wenye sauti ya kupasua vichwa. Dirisha la chumba cha mtoto Shani lilifunguka lenyewe. Shani alianza kuhema, macho yake yakifunguka ghafla. Aliona kivuli kirefu kikiwa kimesimama nje ya dirisha, kikimgusa na kumuinamia polepole. Asubuhi ilipofika, mama yake alipomwamsha, alimkuta Shani akiwa na alama nyeusi kifuani, mduara uliokuwa na mistari midogo inayozunguka. Alikuwa kimya, macho yamekodoa ukutani. "Shani, unanishtua, unasemaje?" Lakini mtoto hakusema chochote. Dakika chache baadaye, alianza kutokwa na povu mdomoni, akatetemeka. Waliita Mzee Kimanga ambaye alitazama alama hiyo kwa makini. Akapiga mluzi wa kizamani, akaweka dawa ya mti wa mkwaju juu ya alama hiyo, lakini Shani akapiga kelele ya kigeni, si ya mtoto wa kawaida. "Ni pepo wa kivuli, ameshachukua sehemu ya roho yake," alisema Mzee Kimanga kwa huzuni, "na chanzo ni nguo zile mlizoziacha usiku." Siku hiyo hiyo, watoto wengine wawili kijijini walionekana wakiwa wamebadilika, wanazungumza kwa sauti za ajabu, wanazunguka usiku wakicheka wenyewe. Mmoja wao alikutwa kwenye mti akiwa hajui alifikaje huko. Wazazi walikusanyika usiku wakachoma moto nguo zote walizoziacha nje siku zilizopita. Walifanya tambiko, wakamwaga maziwa na damu ya kuku mweupe katika makaburi ya zamani ya kijiji kuomba msamaha. Lakini haikutosha. Usiku wa saa 7, mtoto mmoja alitoweka kabisa. Ndani ya chumba chake kulikuwa na alama hiyo hiyo ya duara ikionekana sasa sakafuni. Kijiji cha Mlalakuwa kilianza kuishi kwa hofu. Nguo hazikuwa tena mavazi tu, zilikuwa mlango wa pepo waliokuwa wamelala miaka mingi sasa wameamka. Siku 3 baada ya kutoweka kwa mtoto wa familia ya akina Zubeda, kijiji kizima kilizama kwenye hofu. Watu walikoma kucheka. Watoto waliamriwa kulala mapema, na wazee wakaanza kuzunguka mitaani usiku kwa zamu, wakiwa na mishumaa na magome ya mti wa mninga kwa ajili ya kinga. Lakini kila ilipopita saa 7 usiku, kijiji kilizizima kwa baridi isiyo ya kawaida. Hewa ilikuwa nzito kana kwamba kitu kizito kilikuwa kikizunguka angani.
Watu wakaanza kuona maono, nguo zikipepea hewani zenyewe, watoto wa kivuli wakicheza vichakani, na sauti ya mtoto mdogo akilia mbali, lakini hakuna aliyeweza kumfuata. Mzee Kimanga alipokaa chini na washirikina wa zamani wa kijiji, walikumbuka hadithi ya kale, kaburi la mtoto mweusi lililozikwa miaka 70 iliyopita nyuma ya msitu wa Mivule. Mtoto huyo, waliambiwa, alikuwa mwana wa mke wa mpunga aliyewahi kulaumiwa kwa uchawi. Alipokufa, walimzika bila tambiko, bila heshima, na wakaapa kumsahau. Lakini sasa, alama za duara zinazowakumba watoto zilikuwa ni zile zile zilizokuwapo kwenye kipaji cha uso wa mtoto huyo waliyemsahau. Mapepo haya yamefunguliwa kupitia nguo, lakini nguvu yao inaanzia kaburi lile, alisema Kimanga kwa sauti ya kukata tamaa. Wamechukua nguo zenye jasho, wakatumia kuwaalika watoto kupitia harufu ya damu isiyoonekana. Walipokusanyika usiku huo kuenda kuchimba pale msituni, walikuta kaburi bado lipo, lakini limetapakaa nguo tofauti za kisasa zilizotoweka kwa wiki nzima. Kulikuwa na sare ya shule ya Shani, nguo ya kulalia ya mtoto wa Zubeda na nguo nyingine tatu za watoto waliobadilika kitabia. Hawezi kuzikubali nguo hizi, amezipokea, sasa anachukua nafsi zao, alisema mmoja wa washirikina. Wakaanza tambiko, lakini pepo huyo akazunguka msitu mzima kwa sauti ya kulia kwa huzuni, sauti iliyogeuka kuwa kicheko kikali, na upepo ukaanza kuangusha miti. Miti mitatu ilianguka juu ya eneo la kaburi, kisha ikatulia. Lakini kabla hawajaondoka, Mzee Kimanga alipata fununu. Ili kufunga mlango huu wa giza, lazima mmoja aliyetenda dhambi ajitolee, au damu ya mwisho itamwagika. Na hakuna aliyejua nani atakayekuwa wa mwisho. Baada ya tambiko kwenye kaburi la mtoto mweusi, kijiji kilikaa kimya kwa siku mbili. Watu walifikiri hali imekwisha, hakuna mtoto aliyepotea, hakuna sauti usiku, na nguo zilizookotwa zilichomwa hadi kuwa majivu. Lakini usiku wa tatu, saa 7 mstari wa 13 usiku, kelele ilisikika kutoka nyumba ya Mzee Kimanga mwenyewe. Mjukuu wake mdogo Bena alilia kwa nguvu, kisha akapotea kama hewa. Alionekana kwa sekunde moja akiwa amesimama juu ya dari, miguu juu, kichwa chini, macho yake yakiwa meupe tupu. Mzee Kimanga alianguka kwa hofu, akajua sasa mzimu wa mtoto mweusi hajaridhika. Alikaa uchi wa mnyama kwenye jiko lake la mkaa, akawasha moto wa dawa na kuanza kuomba. Ewe mzimu uliosahaulika, njoo uniseme, mimi ndiye nilisema usizikwe heshima, nitake roho yangu, achilia watoto wetu. Usiku huo kijiji kizima kiliona ndoto moja ya pamoja, wakiwa ndani ya uwanja mkubwa wa kijivu, wakiwa uchi, huku mbele yao akiwa amesimama mtoto mweusi aliyevaa nguo zilizochanika, macho mekundu, mikono ya giza na sauti ya kina. Hamkunipa heshima, sasa watoto wenu wanaitwa na mimi. Ila mmoja wenu ndiye aliyeninyima tambiko, aje ajitolee. Asubuhi yake Mzee Kimanga alikusanya watu akakiri, ni mimi nilisimamia mazishi ya mtoto yule. Nilisema hapaswi kuzikwa kama binadamu kwa sababu mama yake alihusishwa na uchawi. Leo naenda kurejesha haki yake. Alienda msituni, akaingia ndani ya kaburi hilo akiwa amevaa vazi jeupe la jadi. Akachoma ubani, akazungumza kwa lugha ya zamani, kisha akachoma mikono yake na kutoa damu, akasema, beba roho yangu, rudisha watoto wetu. Kwa mshangao, upepo ulipita kwa nguvu ya ajabu, miti ilitikisika. Kisha kila mtoto aliyepotea alionekana wakiwa wamelala kwenye nyasi pembezoni mwa msitu, salama, lakini wakiwa kimya sana. Walipoamka, wote walilia kwa pamoja, kana kwamba wamefunguliwa kifungo. Lakini Mzee Kimanga hakuonekana tena. Walirudi kijijini wakibeba watoto, huku nyuma yao msitu ukiwa umenyamaza milele. Baada ya tukio la watoto kurejea kutoka msituni, kijiji cha Mlalakuwa kilikumbwa na ukimya wa ajabu. Wenyeji walitembea taratibu, kama waliokuwa bado kwenye wingu la hofu. Hakuna aliyeweza kueleza kilichotokea kwa kina, lakini wote walijua nguvu ya giza ilikuwa imeondoka kwa bei ya uhai mmoja.
Watoto waliorejea walikuwa wazima mwilini, lakini kimya. Walichukua siku nyingi kuanza kusema tena. Waliishi kwa matibabu ya asili na maombi ya wazee wa mila. Lakini walipoanza kuzungumza, wote walitoa simulizi moja. Tulikuwa na mtoto mweusi. Alikuwa anacheka sana, lakini kila tulipocheka naye, tulisahau majina yetu. Miezi 3 baadaye, kijiji kiliandaa tambiko kubwa ya kumkumbuka Mzee Kimanga. Kwao, hakuwa tu mzee wa mila, bali aligeuka kuwa shujaa wa ukimya aliyelipa kwa nafsi yake ili kuokoa kizazi. Kaburi lake liliwekwa kwenye eneo alilojitoa sadaka, na hakuna aliyeweza kulifikia tena, kwa kuwa msitu ule ulianza kustawi kwa miti ya ajabu ya majani meupe isiyowahi kuota kabla. Watu walijifunza. Nguo hazikuwahi tena kutundikwa nje usiku. Ikawekwa sheria ya kijiji: jua likishuka, mavazi ya binadamu yawemo ndani, sio kwa sababu ya wizi, bali kwa sababu mapepo huvaa harufu zetu. Aisha, mmoja wa wasichana waliorejea, alilelewa kuwa mtaalamu wa mitishamba na akaanzisha kituo cha kusimulia simulizi. Alisema siku moja, nilikuwa karibu kupotea, lakini mzimu mmoja wa kale alinishika mkono. Alisema niliitwa kwa sababu ya nguo ya usiku, lakini nimerudishwa kwa sababu ya sadaka ya haki. Kijiji cha Mlalakuwa kiliendelea kuwa na amani, lakini kila mwaka, usiku wa tarehe ile ile aliyojitolea Mzee Kimanga, watoto huota ndoto ya mtoto mweusi akiwa amelala kwenye ukingo wa mto, akitabasamu, huku nguo nyeupe ikiwa imetundikwa juu ya kichaka, isiyopepea na isiyochafuka. Na hapo ndipo watu hujua. Aliwasamehe, lakini hakusahau.